Wananchi wilayani Korogwe wametakiwa kuwa na tamaduni za kupima afya zao mara kwa mara badala ya kusubiri hadi watakapoona dalili za ugonjwa, kwani kufanya hivyo ni kuhatarisha maisha yao. Hayo yamezungumzwa na mkuu wa wilaya ya Korogwe Jokate Mwegelo wakati wa ufunguzi wa zoezi la upimaji wa macho na utoaji wa miwani za macho pamoja na upasuaji linalofanyika wilayani humo katika hospitali ya Magunga.
Tumekuwa tukifanya matukio mbalimbali kupitia hospitali zetu hizi, kupitia vituo vyetu mbalimbali ambavyo vinatoa huduma ya afya. Masuala ya kucheki afya zetu, tusisubiri mpaka ugonjwa ufanyaje? Tusubiri mpaka ugonjwa ukufikie. Tuwe na utamaduni wa kucheki afya zetu mara kwa mara. Sasa kwenye hii kliniki ya macho, hata wale ambao hawana matatizo ya macho, njoo tu upime. Kweli si kweli? Kwa sababu huwezi kujua. Kuna kipindi mimi nilikuwa nawasha sana macho, nikajua na matatizo ya macho, lakini nilipoenda kupima nikaambiwa huna presha ya macho, ni vumbi vumbi tu ya kazi unazozifanya. Kwa hiyo tumepata hii fursa, tuwahimize wenzetu, hata kama huna ugonjwa wa macho, huwezi kujijua, njoo, fursa ipo, pima, ujihakikishie, uondoke ukiwa na uhakika wa afya ya macho yako. Lakini pia kwa magonjwa mengine yote, tukisikia kuna huduma zozote za afya zinatolewa kwenye maeneo yetu, vituo mbalimbali ambavyo vinatoa huduma za afya, tujitokeze, tujue afya zetu. Afya ndiyo msingi wa kujenga uchumi wa nchi. Hatuwezi kujenga uchumi wa nchi tukiwa na watu wana afya hafifu. Kwa hiyo swala la afya ni swala ambalo ni kipaumbele kwa serikali yenu ya awamu ya sita. Ndio maana tumeendelea kusogeza huduma za miundombinu ya afya kwenye maeneo yenu. Tumeendelea kupata watoa huduma wanaoajiriwa na serikali kuja kuwahudumia, lakini pia tumeendelea kuweka mikakati mbalimbali ya kuwasaidia wananchi wa Korogwe kupata afya njema.
Abubakari Rajabu ambaye ni mwakilishi wa kampuni ya Alata Charitable Foundation ambao ni wadhamini wa huduma hiyo ya upimaji wa macho amesema wanakusudia kuwafikia watu zaidi ya 500 kwenye upimaji huo, huku watu 100 wanakusudiwa kufanyiwa upasuaji wa macho.
Target yetu ni watu 500 kufanya screening na 100 kufanya operation. Lakini kikawaida lazima kidogo sisi wenyewe kibudget tunaongeza kwa sababu kuna plus or minus something lazima iko pale. Mpaka jana tulikuwa tuna watu 383 ambao walifanyia screening na operation watu 32. Na wote wamefanyiwa vizuri, hata wakasema wakaenda zao kulala majumbani kwao, asubuhi wakaja kwa ajili ya kufanyiwa post ya vile vidonda vyao vya ambao wamefanyiwa jana. Ni ushauri kwa jamii nzima, ni ushauri kwa wananchi wote kwamba tujitahidi kupima presha ya macho. Hii tatizo ni tatizo ambalo halina hisia, yani ukiwa nayo huwezi kujua kama mimi sasa hivi macho yanauma au kama nini. Si kama vile mtu kichwa, bwana kichwa kinauma nini, lakini yenyewe presha ya macho inakuwa inakukula taratibu bila wewe kujua. Unashangaa tu siku jicho bwana, jicho lako lina presha ya macho na haliwezi kupona.
Nao baadhi ya waliopatiwa matibabu hayo wameshuhudia ubora wa zoezi hilo, huku Daktari Basil Msekwa pamoja na Neri Athumani Bwanga wamewataka wagonjwa kuacha kuhusisha imani za kishirikina wanapougua, badala yake waende hospitalini kupatiwa vipimo.
Lakini awali yoyote, shukrani zangu zote zinaenda za dhati hususan kwa kijana wangu ambaye ni Bwana Ali. Yeye ameugua sio chini ya miaka 5 na tulishakata tamaa tukijua kabisa kwamba huyu hawezi kuona tena, kwa sababu tumeshaenda sehemu mbalimbali na tukiambiwa kwamba macho yamekufa kabisa. Kama unavyojua sisi ni Waswahili, tulienda tu hata sehemu pia za wenyeji, yani kwenye kwenda kujifariji tukijua kwamba dawa za kienyeji zikatusaidia, lakini miongoni mote tukaona kwamba macho yanazidi kudidimia. Lakini jana tulipokuja na yeye alipoingia kuchekiwa akaonekana anaweza kufanyiwa upasuaji na upasuaji ulienda vizuri, na leo pia amekuwa ameondolewa lile eneo upasuaji, anaona kana kwamba leo kama vile unavyosikia sisi tuna methali moja tunasemaga, ukionyeshwa punda, ukiulizwa uliona punda utasema nimemuona, ni mkubwa kiasi gani, kile utakacho utasema nimemuona punda.
Matatizo mengi makubwa ya macho hayana dalili, likiwemo tatizo la presha ya macho, na tumekuwa tuna watu wengi katika jamii huko wenye haya matatizo ya kuwa na presha ya macho kwa sababu inakuja bila dalili. Sasa mwisho wa siku mgonjwa au mtu anajishtukia tayari haoni.
Na watu wengi wanazihusisha na masuala mazima ya kishirikina. Sisi kama madaktari, kama watu wa huduma wa afya, tunazidi kusema kwamba haya masuala hayahusiani na ushirikina, bali ni matatizo ya macho, na watu waje wapate matibabu, na mtu yoyote atakayepata matatizo ya macho aende moja kwa moja kwa watoa huduma za afya, wasiende kwa waganga wa kienyeji, waende moja kwa moja kwenye vituo vya afya ili waweze kupatiwa huduma. Kama nyinyi ni mashahidi, mmeona ya jamii leo ilivyojaa. Toka jana tumeanza kutoa huduma mpaka sasa tumeona takriban watu 600 na tumeshafanya upasuaji kwa wagonjwa takriban 60 na kuendelea kwa siku hizi mbili, na tuna target ya kufanya upasuaji kwa wagonjwa 100 na kuendelea ambao wana shida hizi za macho, na wengi wao ambao walishafanyiwa upasuaji walikuja hawaoni na wanaona kabisa.
Magonjwa ambayo anaweza kaleta matatizo ya macho. Kwa mfano, ugonjwa wa kisukari unaweza ukaleta matatizo ya macho kama wasipogundulika mapema. Kuna magonjwa mengi, magonjwa ya pressure. Pressure pia ikiwa kubwa sana inaweza kaleta matatizo ya macho. Sasa utakuta wengine anapopata matatizo ya macho ghafla, kumbe alishaanza taratibu lakini hakuweza kugundulika mapema. Wanakaa nyumbani akiona kwamba amepata shida kama hiyo, kwa mfano amepata pressure, anajua kwamba pengine amerogwa kwa mambo ya kishirikina, basi anakwenda kwa waganga wa kienyeji baada ya kwenda kuja hospitali ili aweze kugundua tatizo mapema na kuweza kushughulikiwa mapema. Basi anakwenda kwa waganga wa kienyeji, mwisho wake anapoteza macho kabisa, ambapo anatakiwa kwanza anapoona kwamba amepata shida kama hiyo, moja kwa moja akimbilie hospitali, ambapo akija huku ataweza kuchunguzwa, atakutwa pengine pressure ilimpanda ghafla, anaanza matibabu ya pressure kwa usahihi kabisa.
Kwa upande wake, katibu wa hospitali hiyo Dr. Grayson Nyakarungu amesema.
Kwanza wananchi waendelee kujitokeza kwa sababu zoezi limeanza jana tarehe 1 litaisha tarehe 4, manake ni mwendo wa siku 4 mpaka Jumapili. Leo ni Ijumaa, tumeanza Alhamisi, tutamaliza Jumapili. Maana yake wananchi waendelee kujitokeza kwa wingi na wingi. Ukiangalia idadi ya wagonjwa waliohudhuria jana, siku ya pili wameongezeka. Maana yake tunatarajia siku ya tatu wataongezeka zaidi, siku ya nne watakuwa wengi zaidi na zaidi. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi sana.
Nikiripoti kutoka hapa katika hospitali ya Magunga waliopo wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu TV.